الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم املأ قلوبنا حب نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم، واجمعنا به في جناتك جنات النعيم. ثم أما بعد، أيها الأحبة، tunaendelea kumshukuru Allah Azza wa Jalla ambaye anaendelea kutupa fursa nyingine ya kukumbushana katika mambo ya kheri. Allah atuonyeshe haki na atupe taufiki ya kuifuata, atuonyeshe batil na atupe taufiki ya kuiepuka. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Ni mara ya pili tunakutana katika msikiti huu Masjidul Fathi Nyamirambo. Ni jana tu tulikuwa pamoja ma baina al-ishaaini kwenye kipindi kama hiki, na leo walillahi alhamdu tumeipata fursa nyingine ya khairi. Allah wajaze kila la khairi kwa hirsi zenu na pupa zenu mlizozionyesha katika kupenda khairi, na Allah atujalie sote kuwa ni watu wa khairi. Anwani iliyokhitariwa kuzungumziwa kwenye majlisi ya leo, aljanna. Tutaizungumzia pepo. Kwenye pepo tutazungumzia vitu viwili. Kitu cha kwanza ni sifa ya pepo yenyewe, neema zilizomo ndani ya pepo, uzuri wa pepo jinsi ilivyoumbwa na Allah Azza wa Jalla. Lakini kadhalika mwishoni tutagusia kwa mukhtasar sifa za watu wa peponi. Ni yapi ambayo Muislamu unatakiwa uwe nayo ili uipate pepo ya Allah Azza wa Jalla insha Allah. Ja'alani Allahu wa iyyakum min ahli aljanna. Hakika kuamini uwepo wa pepo ni moja katika mambo ambayo Muislam anatakiwa awe nayo, na ni katika vitu ambavyo vinakwenda kuikamilisha imani yake. Amesema alayhi salatu wassalam, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Ubada ibn Samit, man shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu wal jannata haqq wan nar haqq adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal. Wa fi ba'd ar-riwaya wa in asabahu ma asabahu, au kama qala alayhi salatu wassalam. Mtume sala na salamu zimfikie anasema, yoyote atakayeshuhudia kuwa hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na akashuhudia kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni mjumbe wa Allah, na akashuhudia kwamba Isa mwana wa Maryam ni mjumbe wa Allah na ni mja wa Allah na ni neno la Allah lililopita kwa Bi Maryam na ni roho itokayo kwa Allah. Lakini pia akashuhudia kwamba pepo ni haki na pepo ipo, na akashuhudia kwamba moto ni haki na moto upo. Atakayekuwa na haya matano, Anasema alayhi salatu wassalam, adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min alamal, Allah atamuingiza mja huyo peponi kwa aina yoyote ya matendo atakayokuwa nayo, madamu ana haya matano: shahadatu an la ilaha illa Allah, shahadatu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu, shahadatu anna Isa abdullahi wa rasuluhu, wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu, wal jannatu haqq wan naru haqq. Qala alayhi salatu wassalam, kama ilivyokuja kwenye baadhi ya riwaya, wa in asabahu ma asabahu, hata kama atasibiwa na yatakayomsibu kabla ya kuingia peponi, lakini peponi ataingia. Fadalla hadha ala anna al-iman biwujudi al-janna sababun min asbabi dukhuli al-janna. Hii inaonyesha kwamba kule kuamini kwamba pepo ipo na ni makazi ambayo Allah kawaandalia wacha Mungu aliyowaridhia, kuliamini hili ni sababu ya kuipata pepo ya Allah azza wa jalla. Na kuamini kwamba moto upo na watakaoingia ni waovu ni sababu ya Allah kumuokoa mja mwenye imani hiyo kutokana na moto. Mnakijua kisa cha bwana mmoja ambaye aliacha wasia, imekuja kwenye hadithi sahihi. Aliwaambia wanawe, nikifariki uchomeni mwili wangu, mkusanye majivu yatokanayo na mwili wangu, mwende baharini mkayapeperushe majivu yamezwe na bahari. Alipokufa watoto wake wakafanya hivyo, lakini Allah azza wa jalla kuonyesha uwezo wake, kauli yake ni moja tu, kun fayakun. Allah akamrudishia uhai yule bwana, akarudi kama alivyokuwa. Akamwambia, tabu yote hivi ulifikiri sitoweza kukufufua, lakini ni nini kilichokupelekea uache wasia huo? Akasema, ya Allah, ni kwa ajili ya kuiogopa adhabu yako. Nilihisi labda nikifanya hivi sitoadhibiwa. Allah akamwambia, kwa hilo kama kilichokufanya ufanye hivi ni kuogopa adhabu yangu, basi nimekusamehe, sitakuadhibu. Yani hii haionyeshi kwamba mtu anatakiwa ajiue au akifa achomwe, hapana. Lakini ile imani kwamba moto upo na kuna watu wataingia motoni, Allah asitujalie miongoni mwao. Pepo ipo, kuna watu wataingia peponi, Allah atujalie miongoni mwao, ni sababu pia ya kuipata pepo ya Allah azza wa jalla. Alhadithu anil jannati hadithun dhu shujun, walhadithu anil jannati hadithun yatul. Mazungumzo yanayohusiana na pepo ni mazungumzo yenye matawi na ni mazungumzo marefu, na hakika shauku ya kila Muislamu ni kuipata pepo ya Allah azza wa jalla, walau kwa nafasi ndogo, lakini awepo peponi. Lakini wakati tunaiomba pepo, tusiombe nafasi ndogo katika pepo, tuombe nafasi ya juu. Idha sa'altumullaha aljanna fas'aluhu alfirdaus al'a. Mnapomuomba Allah pepo, muombeni pepo ya juu. Usiombe pepo ili mradi pepo, omba pepo ya daraja la juu. Kwenye kuizungumzia pepo, tuanze na maneno ya Allah azza wa jalla, aya iliyopo katika Suratul Baqara, nafikiri ni aya ya 25 kama sijakosea kwenye namba. Allah amewaahidi watu wa peponi vitu vinne. Kati ya vile walivyoahidiwa ni pamoja na vitu vinne. Vitu hivi vinne vinatengeneza wasiwasi katika maisha ya dunia. Kwa hiyo Allah akawatoa wasiwasi waumini ambao wataingia peponi siku ya Kiyama. Wabashiri alladhina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamarati rizqa qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun.
Wabashiri alladhina amanu wa amilu salihat, wape bishara wale waliomwamini Allah azza wa jalla na wakatenda matendo mema katika hii dunia. Anna lahum jannat, wape bishara kwamba kwanza watapata mabustani, makazi mazuri, na ndiyo pepo yenyewe. Tajri min tahtiha al-anhar, ni makazi ambayo chini yake inapita mito. Wa anharuha min ghairi ukhdudin jarat, kama alivyosema Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala, mito ya pepo maajabu pale inapopita haichimbi. Maji kawaida yakipita sehemu hutengeneza mtaro, eh? Lakini mito ya peponi inapita sehemu flat kama hivi. Anharuha min ghairi ukhdudin jarat. Kwa hiyo wape bishara kwamba la kwanza watakuwa na makazi mazuri. Aliyebahatika kupata makazi mazuri katika hii dunia, wasiwasi wake unakuwa haujaisha. Ana wasiwasi mwingine wa riziki yake ya kila siku. Tayari nyumba ninayo, chakula itakuwaje? Kullama ruziqu minha min thamarati rizqa qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha. Riziki yao ni riziki endelevu. Kila uchao wanapohitajia chakula, chakula kinapatikana. Wa fakihatin kathira la maqtu'atin wala mamnu'a, matunda, vitu vitamu vitamu vipo vingi. La maqtu'atin wala mamnu'a, havikatiki wala havizuiwi. Yani matunda ya peponi na vyakula vya peponi havina msimu, kwamba msimu huu nanasi halipatikani, msimu huu parachichi halipatikani, msimu huu embe dodo halipatikani. La, la maqtu'atin wala mamnu'a. Kwa hiyo chakula kipo kama ambavyo makazi yapo. Wasiwasi mwingine, nitaishi na nani? Na nitakayeishi naye atakuwaje? Je, atakuwa ni mke anayesumbua kama mke wa duniani? Allah anasema walahum fiha azwajun mutahhara, watapata wake safi. Azwajun mutahhara, wake waliotahirishwa. Na tutakuja kuona muda si mrefu maana ya tahara ya wanawake wa peponi. Nyumba ipo, chakula kipo, wake wapo. Ukiwa nayo haya duniani una wasiwasi kwamba hizi neema nitabaki nazo kweli kwa muda au itakuja wakati zitaniacha. Tajiri anaogopea utajiri wake unaweza ukamalizika, mke unahisi anaweza akaumwa, nyumba inaweza ikatokea balaa ikaungua. Walahum fiha azwajun mutahhara, sawa. Lakini je, neema hizi tutakuwa nazo milele? Qala Allahu ta'ala wahum fiha khalidun, na katika neema hizi za watu wa peponi watadumu nazo milele. Makazi milele, chakula milele, wake mahurul ain milele. Baba yetu Adam alayhi salatu wassalam, yeye makazi yake ya kwanza yalikuwa peponi. Aliyeharibu ule mpango mpaka akatolewa ni adui yetu mkubwa ambaye ni nani? Iblis alayhi la'natullahi ta'ala. Lakini njia aliyoitumia Ibilisi kumtoa baba yetu Adam fil janna, alikwenda kumdanganya, lakini alimdanganya kwa kipengele ambacho binadamu huwa anakitaka sana. Taban Allah aliwapa miko fil janna, akawaambia wala taqraba hadhihi shajara, wala msiukaribie mti huu, bimaana msile katika matunda ya mti huu. Neema nyingine wameruhusiwa, lakini hapa wakaambiwa msikaribie. Iblis alipokuja kuwashawishi aliwaambia nini? Alimwambia baba yetu Adam, hal adulluka ala shajarati lkhuldi wa mulki la yabla. Yani, unajua kwa nini Allah amekukataza kula katika huu mti? Sijui. Huu mti una siri, sisi ndo wazoefu huku, wewe umetukuta huku. Huu mti ukila katika matunda yake Hutoki humu, utakaa milele. Ukila matunda ya huu mti uliokatazwa, wewe utakaa peponi milele. Na mwanadamu anapenda neema zake zidumu. Ndio maana hapa duniani watu wanakwenda kwa waganga wa kienyeji, waendelee kufanya vizuri katika biashara, waendelee kubaki na status zao na uwezo wao. Kwa hiyo Ibilisi akatambua hapa ndiyo kuna mapungufu ya huyu Adam na kizazi chake, hawapendi neema ziwaondokee. Akamwambia kula katika huu mti, na ukila katika huu mti utabaki katika huu ufalme wako milele. Na akaapa kabisa, waqasamahuma inni lakuma lamina nasihin fadallahuma bighurur falamma dhaqa ash-shajara badat lahuma sawatuhuma watafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna wanadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma ash-shajara. Wamekula yakatokea aliyotokea, wameshushwa na sisi tumejikuta tuko huku chini. Lakini baba yetu alianzia wapi? Fil janna. Kwa hiyo shetani kamshawishi na hiki kipengele kwamba ukila hapa utabaki milele. Lakini Allah anatuahidi ambaye ni mkweli, atakayeingia peponi neema zake atakazoneemeshwa zitakuwa ni neema za milele. Innal ladhina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Pepo ni nyumba ya neema, ni makazi ya neema, ni makazi ya starehe. Na starehe zake hakika ni starehe za hali ya juu. Neema zake ni neema za hali ya juu. Idha dakhala ahlul jannati aljanna, watakapoingia watu wa peponi ndani ya pepo, atanadi mwenye kunadi, ya ahlal janna, enyi watu wa peponi, inna lakum an tasihhu fala tasqamu abada, kuanzia leo mtaishi mkiwa na afya zenu nzuri, hakuna tena kuumwa, si homa, mafua wala malaria, si sukari, figo wala moyo. Inna lakum an tasihhu fala tasqamu abada. Mmoja katika masahaba akiwa katika vita, alikuwa ni kiguru, ni kilema yeye, mguu mmoja mbovu. Wakati watu wanahamasishwa kuingia katika jihad, akamuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, mguu wangu huu kiguru, unataka kuniambia siku ya kiyama nitatembea nikiwa vizuri kabisa? Akamwambia naam, siku ya kiyama ukiwa peponi utatembea na miguu yako yote ikiwa salama. Hata aliyekufa na maradhi min ahli aljanna ataingia peponi akiwa salama. Aliyekufa na kilema min ahli aljanna siku ya kiyama ataingia peponi akiwa mzima. Inna lakum an tasihhu fala tasqamu abada wa inna lakum an tahyaw fala tamutu abada. Lakini pia ndani ya pepo mtakaa milele mkiwa hai, huku hakuna kufa. Wa inna lakum an tashibbu fala tahramu abada, lakini pia mtabaki kuwa ni vijana, hakuna kuzeeka. Bwana Mtume anasema ahlul janna jurdun murdun mukahalin a'maruhum 33 sana. Watu wa peponi watakuwa ni vijana ambao hata ndevu hawana na ngozi zao hazina manyoya, macho yao yanavutia katika uzuri. Umri wao ni kati ya miaka 33, miaka ya ujana. Kwa hiyo ujana huo hauna uzee baada yake. Wa inna lakum an tashibbu fala tahramu abada wa inna lakum an tan'amu fala tabasu abada. Na hakika mtaishi katika neema za huku peponi, neema za peponi hazikatiki.
Kisha ikasomwa kauli ya Allah azza wa jalla, wanudu an tilkumul jannatu urithtumuha bima kuntum ta'malun. Tunapoizungumzia pepo, ili tupate picha ya neema zilizopo ndani ya pepo, imekuja kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anasema ataletwa siku ya Kiyama Muislamu ambaye alikuwa na dhiki sana katika hii dunia, alikuwa na tabu sana katika hii dunia, ataletwa mbele ya Allah azza wa jalla, fayusbaghu fil jannati sabgha, atatumbukizwa ndani ya pepo mara moja, alafu atatolewa, alafu ataulizwa kwa jina lake, ya fulan, hal raaita bu'san qat, hal mara bika au hal marra bika bu'sun qat, fulani, unakumbuka ulishawahi kuishi maisha ya tabu? Ulishawahi kuyapitia maisha ya tabu? Atasema sikumbuki. Yusbaghu fil jannati sabgha, yani anatumbukizwa ndani ya pepo mara moja. Tunasema Kiswahili anachovywa. Ni kama vile unavyokamata tonge ya ugali alafu ukaichovya kwenye mchuzi, haikai muda mrefu mle, maana itayayuka. Unatumbukiza, unatoa. Kwa hiyo huyu atatumbukizwa tu tarfata ain, alafu atatolewa. Itamsahaulisha tabu zote alizoziishi katika hii dunia. Aljanna, wama adraka mal janna. Tunapoanzia katika kuelezea sifatul janna, awalan, jambo la kwanza, aljannatu la mathila laha fi naimiha, pepo haina mfano wake katika neema zake, wa jamaliha, na uzuri wake. Mimi ndio mara ya kwanza kuja Rwanda bana. Sikuwahi kufikiria uzuri wa nchi hii jinsi nilivyouona. Madinatun khadra, yani green country, inavutia mashaallah. Mpaka naona hizi siku nilizofikiria kukaa hapa, sijui niongeze. Kila ninapopitishwa naona mji mashaallah munawwar. Ah, jamani, watu wa Rwanda mna enjoy. Sasa uzuri huu tutaikosea pepo kama tutaufananisha na uzuri wa pepo. Huu uzuri si lolote, si chochote fil janna. Huu uzuri tunauona hapa, kijani kibichi, unadhifu na usafi mitaani unapopita, kiasi ya kwamba hata kama wewe sio msafi unakosa pa kufanya uchafu wako. Maana ukisema natupa hata kopo la maziwa, huoni kopo njiani. Natupa hata ganda la Big G, hulioni. Kwa hiyo unakosa nguvu ya kuchafua mazingira. Lakini kwenye uzuri wa pepo ni kitu ambacho huwezi kutasawar. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwahi kusema kuhusiana na pepo kama anavyopokea Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema Abu Huraira, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, qala Allahu, amesema Allah azza wa jalla, a'dadtu liibadi as-salihin, nimewaandalia waja wangu wema. Wapi? Peponi. Ma la ainun ra'at, vitu vizuri ambavyo jicho la binadamu halijawahi kuona. Mashaallah. Yani kuna vitu vizuri jicho lako halijawahi kuona. Tembea dunia nzima, ona vitu vizuri utakavyoona. Peponi utakutana na vitu jicho halijawahi kuona. Wala udhunun sami'at, wala sikio halijawahi kusikia vitu hivyo vizuri. Kuna vizuri hatujaviona lakini tunasimuliwa. Bana, nchi fulani 1 2 3 4 5. Na mimi nikirudi Tanzania nitawasimulia kule kwamba Rwanda ise 1 2 3 4 5. Na sisi kuna wengine wanakwenda manchi hayo mengine, wakija wanatusimulia mazuri walioyaona, lakini ndani ya pepo kuna mazuri hujawahi kusimuliwa.
Wala khatara ala qalbi bashar, na wala hujawahi kufikiria katika moyo wako uzuri uliopo katika pepo. Kisha akasema faqra'u in shi'tum, mkitaka someni maneno ya Allah azza wa jalla, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min madha min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Hakuna nafsi inayojua mambo mazuri ambayo Allah kawafichia waja wake wema atakaowaingiza peponi. Haya ni malipo kwa mema waliokuwa wanayatenda katika hii dunia. Masahaba walimuuliza Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam an binai aljanna, majengo ya peponi yakoje? Makasri ya peponi yakoje? Mavila ya peponi yakoje? Bwana Mtume akatoa wasifu wa ajabu sana, tuusikilize kwa makini. Qala alayhi salatu wassalam, labinatun min dhahab wa labinatun min fidda, matofali yale yaliyojengewa, tofali la dhahabu, tofali la fedha, tofali la dhahabu, tofali la fedha. Hiyo nyumba ya fahari si mchezo, mpaka matofali ya dhahabu. Leo ukipewa dhahabu kiasi hiki tu haifikii hata robo tofali, wewe ni kitu kingine, si ndio? Dhahabu safi. Lakini fil janna nyumba yako imejengwa kwa mawe ya dhahabu na mawe ya fedha. Qala wa milatuha almisku aladhfar, na ule mchanga unaowekwa baina ya jiwe na jiwe ni misk, ni mchanga wa misk. Kati ya jiwe na jiwe ili ushikanishe, si unaweka mchanga ambao una cement, kule ni mchanga wa misk. Masha Allah. Wa hasbauha al-lu'lu' wal yaqut, ardhi yake sehemu ya kutembea ni lulu na yaqut. Wa turbatuha az-za'faran, na mchanga wake ni zafarani. Man yadkhuluha yan'am wala yab'as, anayeingia katika pepo anakuwa katika neema, wala neema hizo hazikatiki. Wa yakhlud wala yamut, na atakaa milele na hafi. Wala yabla thiyabuhum, na watu wa peponi nguo zao hazichakai. Wala yafna shababuhum, na wala ujana wao hauishi. Wa sadaqa Allahu haithu yaqul, na Allah amesema kweli pale aliposema wa idha raaita thamma raaita na'iman wa mulkan kabira. Utakayoyaona huko utaona neema nyingi na ufalme mkubwa fil janna. Pepo ina milango na ndiyo ambayo watu watatumia kuingia peponi. Ndio tunataka tuanze kuingia sasa insha Allah. Watu wakishavuka as-sirat, manake tuielezee pepo tukiwa angalau tuko ndani au yani kwa sura hiyo ya karibu sio kwamba ndo hapa leo tunaingia peponi. Allah tujalie tuingie. Baada ya watu kuvuka as-sirat, taban baada al-hisab, ili ufike kwenye geti la pepo ni lazima upite juu ya sirat, na sirat yenyewe iko juu ya jahannam, na kila mmoja anapita juu ya hiyo sirat ala qadri amalihi. Minhum man yamurru kalbarq wa minhum man yamurru kaljawad wa minhum man yamurru kalibli wa minhum man yazhafu zahfa wa minhum man takhtatifuhu alkalalib fatulqihi fi jahannam iyadhan billah. Wako watakaopita kwa kasi ya kupepesa jicho, kalamhil basar, fumba fumbua anipita. Wapo watakaopita kwa kasi ya farasi, wako watakaopita kwa kasi ya ngamia, lakini wengine watapita wakitambaa, wakisota. Sijui itatokeaje, kwa sababu njia yenyewe adaqu min ash-sha'r saif, ni nyembamba kuliko nywele, ina makali kuliko wembe au panga. Alafu kuna watu watatambaa hapo, Sijui wanashika wapi, lakini wengine watadondokea katika jahannam. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Katika sehemu ambazo mitume zitawapa pressure ni pamoja na watu wanapovuka katika sirat. Bwana Mtume anatokwa na jasho akiomba rabbi sallim, rabbi sallim, rabbi sallim. Allah, watu wavuke salama hapa, watu wavuke salama. Ni sehemu hatari sana, na lazima ili ufike peponi lazima upite hapo. Baada ya kuvuka sirat, nje ya geti la pepo, watu wa peponi watakutana hapo. Litasfiya watanqiya watahdhib, kwa ajili ya kusafishwa nyoyo zao, kuondoa visasi vilivyopo katika nyoyo zao. Fa idha hudhibu wa nuqu udhina lahum bidukhulil janna, baada ya kusafishwa wataidhinishwa waingie peponi. Na wa kwanza kwenda kugonga mlango ukiwa umefungwa wa pepo ni nani? Ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Atagonga mlango wa pepo, malaika watamuuliza nani anayegonga? Atasema ni mimi Muhammad, kwa jina lake ni mimi Muhammad alayhi salatu wassalam. Watasema malaika, tumeelekezwa tusimfungulie yoyote kabla ya Muhammad. Masha Allah, hani'an lakum ummata Muhammad, hongereni umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mtume wetu ndio wa kwanza kuingia peponi na umma wake ndio wa kwanza kuingia peponi, bal Abu Bakar Siddiq ndio wa kwanza kuingia peponi baada ya mitume. Kwa hiyo kwenye kuingia hapa kuna milango ambayo watu wataitumia, na aya za Qur'ani zimethibitisha hiyo milango, lakini kadhalika maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yamethibitisha kwamba pepo ina milango. Hatta idha jauha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin. Jannati adnin mufattahatan lahumul abwab. Qala Allah ta'ala wal malaika yadkhuluna alayhim min kulli bab salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqba ad-dar. Milango ya pepo kama ilivyokuja kwenye maneno sahihi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, iko milango mingapi? Iko milango 8. Na mlango ni mlango hasa. Milango ya pepo ni milango hasa. Inna ma baina almisra'aini fil janna masirat 40 sana. Hii milango dabo miwili Kila kipande kimoja ni mwendo wa miaka 40. Mlango mmoja, kile kipande kati ya mlango na mlango, masiratu 40 sana. Wala yatiyanna alayhi yawm wa innahu lakadhib, lakini itafika siku hiyo milango itakuwa imejaa. Hii milango katika hali ya kawaida inakuwa imefungwa, lakini kuna kipindi milango hii huwa inafunguliwa. Qala alayhi salatu wassalam, idha dakhala shahru ramadana futihat abwabu samaa, wa fi riwaya futihat abwabu aljanna wa ghulqat abwabu an-nar. Unapofika mwezi wa Ramadhan, milango ya pepo inafunguliwa na milango ya moto inafungwa.
Kuonyesha kwamba ni kipindi ambacho kuitafuta pepo imefanywa kuwa ni rahisi kwa kila Muislamu. Hii milango, kila mlango una jina lake. Kuna mlango ambao unaitwa Rayyan, huu watapita ahlu siyam. Kuna mlango wa swala, kuna milango ya ibada mbalimbali. Kwa hiyo kila aliyekithirisha kufanya kheri fulani ataitwa na mlango huo, au ataitwa peponi kupitia mlango huo. Lakini kuna watu wataitwa peponi kupitia milango yote, aingie kupitia mlango autakao, na miongoni mwao ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Qala alayhi salatu wassalam, waliljannati thamaniyatu abwab, na pepo ina milango 8. Faman kana min ahli salah du'iya min babi salah, yule ambaye atakuwa ni katika waswalihina ataitwa kupitia mlango wa sala. Waman kana min ahli sadaqa du'iya min babi sadaqa, na yule aliyekuwa ni mtoa sadaka sana ataitwa kupitia mlango wa sadaka. Waman kana min ahli aljihad du'iya min babi aljihad, na yule ambaye alikuwa ni mpambanaji katika jihadi fi sabilillah ataitwa kupitia mlango huo. Waman kana min ahli siyami du'iya min babi siyam, na yule ambaye alikuwa ni mfungaji ataitwa aingie peponi kupitia mlango wa funga ambao unaitwa Babu Ar-Rayyan. Siku moja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amekaa na masahaba zake, na inasemekana ilikuwa ni baada ya sala ya alfajiri. Akawauliza, man minkum at'ama al-yawma miskina, ni nani miongoni mwenu leo amemlisha maskini? Abu Bakar akasema, ana ya Rasulullah, mimi. Man minkum al-yawma asbaha saima, nani leo kafunga? Abu Bakar akasema, ana ya Rasulullah. Man minkum al-yawma ittaba janaza, ni nani miongoni mwenu leo amesindikiza jeneza? Abu Bakar akasema, mimi. Nani miongoni mwenu leo amelisha maskini? Majibu yote au maswali yote haya majibu yanatoka kwa Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Bwana Mtume akasema, hayakusanyiki haya kwa mtu mmoja isipokuwa ataambiwa siku ya Kiyama, ingia peponi kwa mlango utakao. Maana milango ndio hii, babu sala, babu aljihad, babu rayyan. Kwa hiyo kama kwenye sadaka umo, kwenye swala umo, kwenye funga umo, tafsiri yake si utaitwa na milango yote. Kwa hiyo utaingia kwa mlango utakao. Wallahi ni neema, maana kuna watu hata hiyo milango hawataifikia, bali hata harufu ya pepo haitawafikia. Na harufu ya pepo inafika mbali, lakini kuna watu harufu haitawafikia. Amesema alayhi salatu wassalam, mwanamke yoyote atakayeswali swala tano, akamtii mume wake, akafunga mwezi wa Ramadhan, akatoa zaka ya mali yake, qila laha dkhulil jannata min ayi babin shi'ti, huyu naye ataambiwa siku ya Kiyama, ingia peponi kwa mlango wowote utakao. Amesema alayhi salatu wassalam. Hapa nataja baadhi ya matendo ambayo ni fursa ya kukufanya wewe uitwe kwa milango yote na uingie kwa mlango utakao. Amesema alayhi salatu wassalam, ma minkum min ahadin yatawadda fayusbighu alwudu, hakuna yoyote miongoni mwenu atakayetawadha alafu udhu wake ukawa vizuri, ametawadha udhu kamili. Thumma yaqulu, kisha akasema baada ya kutawadha, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Akiyasema haya tu, illa futihat lahu abwabu aljannati thamaniya yadkhulu min ayyiha sha. Kwa dhikri hii tu umetawadha udhu wako sahihi, baada ya udhu ukasema haya maneno, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bas. Taban ziko dhikri nyingine zinaendelea, Lakini hii ni katika dhikri tena fupi sana. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nani haijui hii? Nyepesi. Umetawadha udhu wako kamili, ukasema haya maneno. Bwana Mtume anasema utafunguliwa milango yote ya pepo, utaambiwa siku ya Kiyama, ingia peponi kwa mlango wowote utakao. Peponi kuna daraja ya chini, ya juu, ya juu, ya juu, na ya juu zaidi inaitwa alwasila. Huko atakuwepo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kuna tabaka nyingine, kuna ngazi nyingine, kuna daraja nyingine, na kila mmoja atawekwa kwenye daraja kwa mujibu wa matendo yake. Walikullin darajatun mimma amilu waliyuwaffiyahum a'malahum wa hum la yudhlamun. Ndio maana anatuambia wanachuoni, dukhulul jannati birahmatillah wa nailu darajatiha bil a'mal. Kuingia peponi ni kwa rahma za Allah azza wa jalla. Taban matendo hayana thamani ya pepo haya abadan. Kwa hiyo kuingia peponi ni kwa rahma ya Allah, haina maana matendo tusiyafanye, maana matendo mema ni sababu pia ya kupata rahma ya Allah. Hiyo rahma nayo inatafutwa, na miongoni mwa njia za kutafuta rahma ni kufanya yale ambayo Allah anayaridhia. Lakini isifike wakati mtu akaona kwa matendo yake yeye lazima tu peponi. Lazima ni rahma ya Allah itakayokuingiza peponi. Aliwahi kusema haya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hakuna yoyote miongoni mwenu atakayeingia peponi kwa matendo yake. Masahaba wakamuuliza, mpaka wewe ya Rasulullah? Akasema, mpaka mimi sitaingia peponi isipokuwa pale ambapo nitafinikwa na rahma za Allah azza wa jalla. Kwa hiyo daraja ya juu inaitwa alwasila, atakuwepo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ametuelekeza tumuombee kwa Allah hilo. Man qala hina yasma'u an-nida, tunaijua dua. Man qala hina yasma'u ad-du'a au an-nida, Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasila wal-fadila wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Kwa hiyo alwasila, wanatuambia ahlul ilm, ni a'la manzila min manazili aljanna. Alhafidh Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala anasema dhukira a'la manzila fil janna wa hiya alwasila, imetajwa manzila ya juu zaidi peponi, manzila yenyewe inaitwa wasila, ndio jina lake, daraja ya juu peponi. Fiha maqamu rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huko ndio kuna makamu ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alafu wengine wanaofuata wanakuja chini ya daraja hiyo. Tumeona majengo ya peponi jinsi yalivyo, lakini pia tukaona mchanga wa peponi jinsi ulivyo. Kwenye baadhi ya riwaya katika maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume anasema turabuha almisk, mchanga wa peponi ni mchanga wa misk. Na hii tumeona mfano wake katika maneno yaliyotangulia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Miongoni mwa uzuri wa pepo, anharuha, ni ile mito yake. Aya nyingi zinathibitisha ndani ya Qur'an kwamba kwenye pepo kuna mito, na Allah azza wa jalla kaitaja mito hiyo ndani ya Qur'an. Mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun Tajri min tahti al-anhar fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Pia kuna mito mikuu ya aina nne. Anharun min ma'in ghairi asin, kuna mito ya maji yasiyovunda, maji yake kila siku ni maji fresh. Wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'mu, na kuna mito ya maziwa ambayo hayachachi, kila siku ni maziwa fresh. Wa anharun min asalin musaffa, na kuna mito ya asali safi ambayo haijachakachuliwa. Wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, lakini kuna mito ya pombe ambayo ni tamu kwa wanywaji, na pombe hii haileweshi, ni pombe ya starehe. Anayekunywa pombe ya duniani hii hata kunywa. Kama mtu mlevi hapa ashajipiga marufuku kunywa katika pombe ya akhira. La yusaddauna anha wala yunzifun. Ukinywa pombe ile hakuna kuumwa kichwa wala hakuna kusikia kizunguzungu. Naam, hakika vipengele vilivyosalia ni vingi mno katika mazuri na neema zilizopo peponi, lakini hakika nitakuwa sijawatendea haki kama sitazungumzia kitu kimoja. Na wengi wanapoelezewa pepo huenda huko kwenye mahurul ain. Inapotajwa pepo, basi akili za wanaume haraka haraka ni mahurul ain. Ni haki yao, maana ni katika neema za peponi. Allah katueleza hayo ndani ya Qur'ani, na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katueleza hayo ndani ya hadithi. Hurul ain ni viumbe maalum ambao wameumbwa na Allah azza wa jalla katika kuikamilisha starehe ya watu wa peponi. Wanaume watakuwa na mahurul aini wao, na wanawake watakuwa na waume zao ambao pia ni mahandsome. Sio sura hizi za duniani hizi, hujulikani mzee au kijana. Siku ya Kiyama, Allah tujalie min ahli aljanna, tutakuwa mahandsome, tutakuwa wanaume kweli, na wanawake watakuwa wanawake hasa. Mara nyingi inapozungumziwa hurul ain, wanawake wanauliza hurul ain hawa ni wanawake kwa ajili ya wanaume, na wanawake nao watapata nini huko? Wanaume zao watakuwaje? Wanaume wa peponi pia wazuri kama tulivyoona, lakini uzuri wa mwanamume huwa hautajwi sana kwa sababu ni uzuri wa asili, na uzuri wa mwanamke ni uzuri wa maumbile. Sawa sawa. Lakini mada hizi za ndoa, mwanamume huwa ndio mtafutaji, ndio maana unatajwa na uzuri wa kile ambacho anakitafuta. Kutaja atakachokwenda kukipata mwanamke, na kwa mwanamke hili linakuwa ni swala la aibu, ndio maana limepelekwa kwa utaratibu huo ndani ya Qur'an. Lakini wanawake wa Kiislamu wasijali, wale ambao wataingia peponi na wao watakuwa na wanaume mahandsome, wanaume wazuri hasa. Tunapozungumzia mahurul ain, kama tulivyosema, ni viumbe maalum, wanawake wazuri walioumbwa kwa ajili ya ahlul janna, na katika uzuri walionao ni pamoja na uzuri wa macho yao, ndio maana wakaitwa alhur alain. Haya majina mawili yaliyoshikana yote ni wasifu wa jicho tu. Hurul ain hapo limetajwa nini? Jicho, bimaana haura aina, ni mwanamke mwenye jicho jeupe alafu kubwa, jicho jeupe alafu kubwa. Hii ni ishara ya uzuri wake. Allah azza wa jalla wakati anawazungumzia wanawake hao amewazungumzia kwa sifa mbalimbali.
Zote zinaonyesha uzuri. Miongoni mwa hizo ni maneno ya Allah Azza wa Jalla, wa hurun ain kaamthali lu'lu'il maknun. Na ndani ya pepo kutakuwa na mahurul ain, uzuri wao ni mfano wa lulu iliyokuwa imestirika, lulu iliyo ndani ya nyumba yake ile, haijaguswa na vumbi wala na chochote. Ukiitoa lulu jinsi inavyopendeza na inavyomeremeta na inavyovutia, ndiyo mfano wa mahurul ain. Lakini Allah Azza wa Jalla pia akawasifia wanawake hawa akasema, kaannahunna liyaqutu wal marjan, katika uzuri wao ni kama vile yaqut kwenye usafi, wal marjan kwenye weupe. Yakuti na marjan, yani usafi, usafi wa yakuti, na weupe, weupe wa marjan. Lakini Allah pia akasifia maumbile yao akasema, inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkara uruban atraba. Allah amewaumba hasa, inna ansha'nahunna insha'a, hakika tumewaumba hawa wanawake hasa, bimaana ni wazuri. Faj'alnahunna abkara, tukawafanya kuwa ni wari, wasichana wari. Faj'alnahunna abkara bikra uruban atraba. Al-urub ni wanawake ambao wanawapenda waume zao na waume zao pia wanawapenda, wanaitwa uruban. Atraba, wanaofanana katika miaka, yani mwanamume miaka 33 na mwanamke pia miaka 33. Uruban atraba ni wanaume au wanawake wanaojipendekeza kwa waume zao, wanaopendwa na waume zao. Na sifa nyingine mbalimbali ambazo Allah kawasifia hawa viumbe wazuri aliowaandaa kwa ajili ya starehe ya watu wa peponi. Anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, inna awwala zumratin yadkhuluna aljanna ala surati alqamar laylat albadr, kundi la kwanza litakaloingia peponi katika uzuri ni mfano wa mwezi pale unapokamilika usiku wa 15. Thumma alladhina yalunahum kaashaddi kawkabin durrin fi samai idaa, na kundi linalofuata katika kung'ara linafanana na nyota ambayo inakaribiana na mwezi katika kung'aa. Akaendelea kisha akasema, likulli mri'in minhum zawjatani min alhuri alain, kila mmoja, idadi ndogo, kila mmoja atakuwa na wanawake wawili katika mahurul ain. Yura mukhu suqihinna min wara'i al'azmi wal-lahmi min alhusni, ukiangalia miguu yao jinsi walivyokuwa weupe mpaka unaona ndani kwa uzuri waliokuwa nao, Masha Allah. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alifunga kazi pale aliposema, law anna imra'atan min nisa'i ahli aljanna ittala'at ila al-ard la adaa'at ma bainahuma wala mala'at ma bainahuma riha wala nasifuha ala ra'siha khairun min ad-dunya wama fiha, rawahu al-Bukhari. Lau mwanamke wa peponi atakuja hapa duniani, dunia nzima hii itang'ara na dunia nzima itabadilika, harufu itakuwa na harufu nzuri, na kipande cha nguo anachokieka huyo mwanamke juu ya kichwa chake ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Sasa mwanamke wa sampuli hii ndio anakwenda kukutana naye peponi. Lau atakuja hapa duniani, harufu ya dunia itabadilika, mwanga wa dunia utabadilika, dunia itakuwa inang'ara. Hawa utakuwa nao peponi biidhnillah. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema hawa mahurul ain, kwa mtu wa peponi hapa duniani akiudhiwa na mkewe wanakasirika, Wanamwambia usimuudhi huyo, si wako, kwani muda si muda amekaribia kuja kwake. Yani mkeo akikukera, malaika we ni mahurul aini kule wanasema usimuudhi huyo, tuachie mtu wetu, huyo si wako, muda si muda atakuja kwetu. Nihitimishe baada ya kuona neema hii ya mahurul ain na jambo la kufurahisha ambalo litakuwa linatokea peponi. Muda hautoshi kuzungumzia sifa za watu wa peponi, kikubwa ni ucha Mungu na kufanya kheri. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika hadithi sahihi aliyoipokea Imam Muslim anasema, inna fil jannati la suqa, ndani ya pepo kuna soko. Kuna soko. Maana ya soko ni sehemu ambayo watu wanaenda kukutana hapo, kukusanyika hapo, sio kwamba kuna biashara inafanyika. Na soko limeitwa soko kwa sababu ya suqu nasa ilaiha, ni kama vile soko linavuta watu kuja pale lilipo. Kwa hiyo maana ya suq kama alivyosema Imam Nawawi, majma'un lahum yajtami'una kama yajtami'u an-nas fi dunya fi suq. Maana ya soko ni sehemu ambayo wanakutana huko peponi kama ambavyo watu wanakutana hapa sokoni katika hii dunia. Inna fil jannati la suqa, ndani ya pepo kuna soko, yani kuna sehemu ya kukutana. Yatunaha kulla jumua, watu wa peponi wanakwenda pale kila Ijumaa, kila wiki wanakutana. Taban katika pepo hakuna usiku na mchana. La yarawna fiha shamsan wala zamharira, laysa fil jannati shamsun wala qamar. Lakini haya ni makadirio, yani kwa kipindi hiki kwa duniani labda itakuwa tayari wiki imezunguka, eh? Kwa hiyo kwa makadirio hayo wanakutana kwa makadirio ya siku ya Ijumaa kwa kila wiki. Fatahubu rihu shimal fatahthu fi wujuhihim wa thiyabihim, kitapita pale kiupepo kitawapuliza watu katika nyuso zao na nguo zao. Fayazdaduna husnan wa jamala, wanazidi uzuri na umaridadi. Yani imagine kwenye hilo soko, hii ni hadhira ndogo sana imekutana hapa, na wengi wetu hapa kama sio sote tunajuana, lakini fil janna kwenye soko utakutana na Nabiyullah Ibrahim, Nabiyullah Adam, Nabiyullah Muhammad alayhi salatu wassalam, Nabiyullah Nuh, Abu Bakar Siddiq, Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan, wote wanakusanyika hapo. Hao ndio ahlul janna, ja'alani Allahu wa iyyakum minhum. Watu watapata wakati wa kuzungumza. Pole sana Umar ibn al-Khattab, wale jamaa walikufanya kitu kibaya sana, na mfano wa mazungumzo hayo. Kwa hiyo kinapita kiupepo pale, kinawapuliza watu, wanazidi kuwa wazuri, wanazidi kuwa maridadi. Fayarjiuna ila ahlihim, alafu wanarudi kwenye familia zao. Waqad izdadu husnan wa jamala, ile hali wamezidi kuongezeka uzuri na umaridadi. Fayaqulu lahum ahluhum, wataambiwa na wake zao, wallahi laqad istadtum ba'dana husnan wa jamala, yani mmekwenda huko kukutana, mmerudi mmeongezeka kuwa wazuri. Fayaqulun, nao watasema kuwaambia watu wao, wa antum wallahi laqad izdadtum ba'dana husnan wa jamala. Maana yake peponi kila wiki ni kama vile watu wanapigwa service ya uzuri, kila uchao watu wanaongezeka uzuri. Allah tujalie katika watu ambao wataingia kwenye pepo. Tutambue tu kitu kimoja tukiwa tunahitimisha, huffatil janna bil makarih kama huffatin nari bishahawat. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, man khafa adlaja wa man adlaja balagha almanzil, ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi aljanna. Bidhaa ya Allah iko ghali na bidhaa yenyewe ni pepo. Pepo ni makazi ya thamani, na chochote cha thamani hutafutwa kwa gharama kubwa. Zaidi ya kumwomba Allah atujalie min ahli aljanna, lakini tujipinde kuyafanya yale ambayo Allah anayaridhia, asa akatujalia min ahli aljanna.
Hii ni sehemu ndogo kwa mukhtasari katika yale yanayohusiana na pepo. Tumejaribu kudonoa donoa, hatujaona vyakula vya watu wa peponi, vinywaji vya watu wa peponi, mavazi ya watu wa peponi, vitanda vya watu wa peponi na mengine mengi katika neema za watu wa peponi, lakini inatosha kwamba kila kilichopo peponi ni kizuri, uzuri ambao jicho halijawahi kuona, sikio halijawahi kusikia na moyo haujawahi kuwaza. Naktafi bihadha alqadr. Jazakumullahu khairan wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.